I have attention, attention, please.
This is Mambo Mseto.
Ningependa kujua salvation ulidiscover, yani lini ulikuwa uliona kwamba now nahitaji kuingia kwenye wokovu?
I think hapo 2012 to 2013 hapo ndo nilikuwa nilianza, na nilisema tu unajua nikiwa mtaani pale nilikuwa nataka tu msee ataniambia kitu different. So nilikuwa manzee church ya niliona manzee nilikuwa nataka tu kupata maybe msee ako juu yangu. So nilianza kwenda church inaitwa Nairobi Chapel. So Nairobi Chapel si mbali na Kibera. Hapo nilikuwa natembea tu 30 minutes hivi na kwa nimefika. So nikiwa pale hivyo nilikuwa naona wasanii tu. So unacheki. So na nilikuwa naona mazee, mimi unajua nikiwa mtaani nilikuwa nafikiria mazee after form 4 nioe, niendelee na familia. Lakini sasa kufika pale nikaona mazee rika zangu wana drive, rika zangu wanafanya vitu kubwa kubwa na maybe hata wa plan kumari saa hiyo bado wana build life yao. So at least kuanzia hapo mazee, na kuna day fulani pia pasi fulani alikuwa na preach hapo hivyo anaitwa Pastor Christian. Na hiyo day ndo alikuwa mazee alikuwa anasema mazee God amekuwa sure, anakuambia tu mazee mjaribu, try me na utaona life ikibadilika. So mi pia nikiwa pale hivyo mazee nilisema mazee hebu acha nijaribu. Juu by the end of the day umemaliza shule, hakuna hope, hakuna do, umejaribu mjengo kidogo, unaona mazee mjengo mazee mimi nakumbuka kuna day fulani imepiga mjengo. Na foreman alikuwa achukue watu wanne lakini akanipata mimi peke yangu, so mimi ndo alinichukua. So foreman aliniweka na kazi ya watu wanne.
I say.
Ilifika saa 7 nikamwambia mazee aje nipatie hata kali nusu liende.
Ai, ai, ai.
La hoja sasa chakula nafaa kulipwa 350 na nimelipwa, nilikuwa nafaa kulipwa 350 by the end of the day na nishakula 150 already.
Oh my. Oh my.
So unajua hapo nadaiwa roa na nikiendelea tena sala nitakula ingine tena nilikuwa mazee nimefanya kazi.
Ito.
So after hapo manzee niliambia huo foreman manzee nipatie hata kani nusu niende, na venye alikataa kidogo tuvurugane, but nikamwambia ni aje acha tu nisivurugane, wewe utalipa wewe chakula nilikula. Baadaye akanikubalia, nikamwambia utadai huo foreman. So mimi nikaisha. Na after hapo manzee nikaona manzee hii kazi ni ngumu. Matime unafanya tu kazi, halafu hiyo pesa ukipata ukule, ama hiyo pesa ukipata urudie usi. So after hapo manzee nilikuwa nasema tu niliamua acha nipatie God a chance.
Aha.
Na hivyo ndo at least nilika kwa hiyo journey.
Ukaokoka. Alright, breakthrough yako kwenye muziki?
Breakthrough yangu ilikuwa 2017. Na hii time unajua nilikuwa na give up. Juu unajua nilikuwa nauza viatu Adams, big up watu wangu wa Adams hapo, unajua wanasikiliza tayari.
Ulikuwa unauza viatu pale Adams, eh?
Nilikuwa nauza viatu hapo hivyo. So 2015, 2016, 2017 nilikuwa nauza viatu pale. So nakumbuka kuna hii day mazee nilikuwa nimeacha muziki, nimeacha kuuza viatu niende kufanya muziki. So muziki ikakuwa hard. So venye muziki ilikuwa hard nikafungiwa nyumba for 3 good months. So nilikuwa nalala studio. So nilikuwa nalala kwa best yangu sana anaitwa Seville. So nilikuwa nalala studio. So kulala studio manze imefika time unajua sitaki kurudi job, juu watu wa job walijua nimetoka job nimeenda muziki na washaniona kwa TV kidogo, so walikuwa wanajua muziki inalipa.
Sasa hiyo ngoma gani umetoa?
Nilikuwa nimetoa Shoot Satan. Shoot Satan by then ilikuwa imechezwa sana mpaka nilikuwa nishafanya video.
Yeah. So baada ya kutoa hiyo ngoma bado maisha bado
Nyumba ikafungwa manze. So nyumba kufungwa ilikuwa hard sana. So nakumbuka kuna hiyo siku nilikuwa nalala studio, so nishasema manze liwe liwalo mimi narudi job. Nishaona manze nyumba imefungwa huku na nishajua nisha prove muziki hailipi.
Ushakuwa star.
Na nika prove wenyewe muziki hailipi because kama Shoot Satan ilikuwa imetrend hivyo na sikupata anything, na in fact ndo nyumba ilikuwa inafungwa. Nikirudi home hivi majirani wana celebrate, tumekuona kwa TV, tumekuona kwa TV na hakuna anything. So kuna ile niliamua manze mimi naacha muziki narudi job. So before nirudi job hiyo siku kuna boy fulani anaitwa Fahim for you, ni best yangu, akakuja anataka kufanya challenge ya Audi Dance Challenge na ngoma yangu Shoot Satan. So nikasema sinaweza freestyle tu kitu kidogo alafu maybe wewe dance tu na Audi. So nili freestyle ka freestyle ilikuwa inaitwa Audi Dance Challenge, na hiyo ikatumiwa Noel. Then mimi nikarudi job. So nisharudi job huku hivi mazee na uzauza viatu, naanza kusikia ngoma ina trend. By then hata tuko tumefanya video ya Audi Dance. So ngoma ina trend huku, napimisha customer kiatu, anaanza kuniambia ai, sio ndo umeimba Shoot Satan na sio ndo bado umeimba Audi Dance, wewe ndo JABIDI. Mianza inabidi najikana juu yenyewe nilikuwa kwa position mbaya.
Ushawahi kujikana kwa sababu position?
Nasema ai mazee, huo msanii anaweza fanya nini hapa kwa viatu, anaweza uzaje viatu pia. Sasa nikakana nikasema maybe tunafanana, but nikamwambia ai pia wase wengi wananiambianga nafanana na JABIDI.
But
So ilibidi unajikana juu uko kwa ile position manzee.
I say ushawahi kujikana?
Alafu unajua nilikuwa nishasema naachana na muziki juu nisha prove hailipi, so narudi job. In fact nilijua manzee muziki ndio the worst career juu wase wanakujua, wanakuona kwa TV na huna anything.
So what turned things around na ukaanza ku earn?
So nakumbuka after hapo hivyo Odi Dance, in fact Odi Dance ilikuwa breakthrough. So Odi Dance ilileta do ya kwanza. In fact kumbuka nimerudi job but bado nyumba imefungwa. So mimi nilikuwa naenda job nitafute do za kufungua nyumba.
So nakumbuka kuna day fulani msaka akanipigia juu Odi Dance ilikuwa ishaanza kuwa kubwa, akaniuliza unafanyanga show na dongapi? By then sikuwa ilipwa. Mimi nimefanya muziki over 10 years, over 20, from 2017 to from 2007 to 2017 ndio nilikuwa napigiwa simu ya kwanza kulipwa. Na hiyo day nikasema ni aje, akaniuliza unafanyanga ngoma na pesa ngapi?
I see.
Una performing na pesa ngapi? Nikasema 15,000. Na akaniambia kuja kesho. So mpaka nikashangaa kwa nini watu wanaswa. Na unajua nilikuwa nishaambia God manze mimi nataka kufungua keja, nirudi nianze kufocus. Nakumbuka keja ilikuwa inanishinda kulipa, ilikuwa nyumba ya mabati 4500.
Oh my God.
So manze hapo ndo ilikuwa hard hiyo design.
Oh my God. Ukapata 15,000 pesa ya kwanza ambayo ulilipa.
15,000 hiyo siku kwanza. In fact kesho yake nikampigia simu atume hata deposit ama fare, akaniambia we kuja saizi niko busy hapa hivi, but ukikuja lazima utarudi pesa yake.
Alikuwa nani?
Huo madam alikuwa anaitwa Eunice. So alikuwa na show university fulani ilikuwa UCK.
I say. Wasanii ambao mnaibuka, you should learn from JABIDI kwamba sometime mziki huwezi ukatoa ngoma leo. Wengi wanatoa mziki leo wanajua kwamba mimi kesho ni star.
Unataka ilipo kweli kweli.
Ama unatoa mziki unakosa airplay, unakuwa frustrated. It's a journey.
Kweli.
JABIDI ameprove kwamba ni journey. Unaweza toa ngoma moja ikahit, but you just don't make the money immediately.
Kweli kweli kweli.
So no matter how difficult the situation is, keep going.
Kweli.
Keep struggling. Na usijikane kama JABIDI alijikana.
Ilibidi was a situation.
Angalia, kazi ni kazi. Unajua nayo kazi, kuna jamaa ambaye anauza viatu, anauza njugu, but anasomesha. Anasomesha watoto, anakidhi mahitaji.
Kweli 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 kweli.
So appreciate kile unafanya, chochote kile. Wakati unaanza ulikuwa chini ya Hype Good, nafikiri alikuwa na kumenta.
Yeah. So nikiwa na Guda, in fact nilifungiwa keja nikiwa hata Guda ndo alikuwa one of the people wenye nilikuwa naambia manze yenyewe situation imekuwa hard, mimi naamua kuiacha cause in fact Guda man alinisaidia sana, unajua hiyo kukupatia platform.
What happened? Did you guys
But then nilikuwa venye ilifika time nishatoa Shoot Satan, but nikiwa chini yake, alafu pia nishaona manze mziki hailipi, na by the end of the day ni ile wewe mwenyewe umejionea hailipi na huwezi mblame. So nikamwambia niaje, mimi naacha mziki narudi job. So mi nikitoka Genje, nikitoka kwa Gudaman Genje, sikuwa natoka hapo ati niende nifanikiwe ama niende nifanye mziki. Nilikuwa natoka hapo nirudi job. So kwa hiyo process hapo hivyo after nadhani few months hapo ndo tukafanya Odi Dance ikaanza kutrend. Then nikajisikia tena tena nimerudi mziki. Sasa ikafika time juu nilikuwa najikana hapa chini ya maji nikidhani ngoma itakuwa kubwa, ikafika time Odi Dance inachezwa hapo roadshow, mimi niko hapa nauza viatu. Inabidi nimeenda kwanza kucheza mbali kwanza huko hivyo. So ikafika time manze ngoma ni kubwa unaisikia kila mahali. So pia nikaanza kuona sifai kukua hapa kwa viatu. So tena sasa nitoke sasa nirudi mziki sasa full time.
So ukatoka.
But then nilihakikisha imeanza kulipa ndio nikatoka huko.
So ndio uko kwenye muziki. Ndio ukaenda.
Juu makosa nilifanya last time nilitoka bila kujua inalipa.
So Guda mko vizuri wewe na yeye?
In fact Guda bado ni mentor.
Aha.
Guda huwanga anamuuliza manzee maswali nifanyaje hapa hivi.
Okay.
So juu unajua ni msee, yeye ndo msee aligundua hii talent nikiwa church huko hivyo.
Okay. Okay. Ukianza pia ulikuwa na HYPE OCHI.
Yeah.
Mlikuwa mnafanya kazi pamoja mkitoka nini. Lakini these days nakuona uko na Timeless, mmeenda mpaka Ghana, right?
Kweli kweli. So Ghana manzee,
But you guys are not with him. What happened?
ukicheki unajua like kitu yenye tulikuwa pia tuna clarify, hatukuwa group tukianza. So after kutoka Genje nilitoka, venye nilirudi mziki nilikuwa nafanya solo project. So na tuko in good terms. In fact unajua wanga tunapatana sana, wanga tunabonga most of the time na Ochi na Timeless pia. So as long as bado tunafanya ma solo project, bado wanga tunapatana manze kukumbushana juu.
So nyinyi sio kwamba labda ulipata mafanikio ukaamua kumsare mwenzako?
Bado hapana, hapana. Juu hata hao pia wamepata mafanikio bado, so wote wanafanya vizuri. Unachiki. So na sema tu manze tutazidi pia kufanya muziki mzuri. Alafu bado tuko na ngoma mpya bado inaitwa Mbwayaga.
Mbwayaga inamaanisha?
So Mbwayaga, unajua Mbwayaga inamaanisha kitu mbaya. So juu watu walikuwa wanasema mbaya, unajua shai mtaani watu wakisema mbaya, mzee anachanganikiwa anasema mbaya aje, mbaya siwezi kuwa mzuri. So tuka clarify tukasema ni Mbwaya. So Mbwayaga ni Thanksgiving song, na Mbwayaga tu bado ni ile inaambia God manze vitu zako ni mbwaya mbwaya, vitu zako ni noma yani.
Sasa kuna watu wamekuwa wakisema nyinyi wasanii wa gospel siku hizi mna nyimbo ni ya Mungu, ni ya kutukuza Mwenyezi Mungu, but majina, titles, they don't go with the word of God.
Yeah. Yeah. Kweli. Yeah. Yeah. I think pia kila generation iko na prophet wake, na sasa sisi ndo prophet wa hii generation.
Like that Mbwayaga.
So I think pia tulikuwa mi wanga nikiandika song, mi ndo nilikuwa wale watu walikuwa wanasema gospel ina bo. So na nikiingia like worship haingeweza ni ministia nikiwa odi pale mtaani. Mi ni either ungeniekea reggae ama ungeniekea kitu ina relate na mimi. So like mi niki get saved, Manze nilijitafuta. So sitaki pia youth mwingine akuwa anatafuta kitu itambamba. So mi wanga na package hiyo message in a way that itakuwa easy ya kufikia huyo artist huo.
Ata relate na.
Yeah.